Tena mpenzi mtazamaji, kuanzia sakata ya sukari katika bunge la kitaifa hadi kuzabana makofi na vile vile katika swala zima hili la tuhuma dhidi ya naibu rais za unyakuzi wa ardhi, Fatuma Gedi, mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Wajir, amejikuta katika tuhuma zote hizo na sakata zote hizo. Wengi wanajiuliza utendaji wake katika bunge la kitaifa uko vipi? Tunaye sasa kwenye kigoda chako tukijiunga naye moja kwa moja kutoka nyumbani kwake. Mheshimiwa Fatuma Gedi, karibu sana na asante sana kwa kuchukua muda na kuzungumza na NTV Kigoda Chako.
Asante sana Swale.
Naam, labda tu tuanze hapo hapo moto wa wiki iliyopita. Wengi wanahisi kwamba controversies zako katika bunge la kitaifa sasa zimepindukia mpaka.
Unanifurahisha kweli, hazijapindukia mpaka kwa sababu unajua hii ni siasa. Hatuko shuleni ama madrasa ama misikitini. Manake siasa ni siasa na siasa haina formula. Na sijakuja bunge kukuja kuhesabu zile viti ziko kwenye bunge. Nimekuja kutekeleza wajibu wangu. Kwa hivyo sioni kama kuna mabaya.
Kuna wale wanahisi kwamba katika kutekeleza wajibu wako umesahau kile ambacho kilikuleta bungeni na umekuwa ni kupiga siasa kuanzia jua linachomoza mpaka jua linatua.
Unajua kwamba sisi ni wanasiasa na tunalipwa kufanya siasa.
Hapana, mnalipwa kuwahudumia Wakenya mheshimiwa.
Lakini pia tunalipwa kwa kuhudumia Wakenya na pia ni siasa. Tunalipwa kwa siasa. Hatujachaguliwa kama tumekaa tu. Umechaguliwa kukuja kutetea haki ya watu wako, kukuja kutimiza malengo yao na kukuja kuwatetea hawa.
Pengine katika
Lakini pia kumbuka kuna chama imenileta pia bungeni, kumbuka. Kwa hivyo lazima ufanye zote, huwezi jisahau na moja peke yake.
tangu umeingia katika nafasi hiyo ya mwakilishi mwanamke, umesponsor hoja ngapi? Umeleta miswada mingapi bungeni?
Nimesponsor hoja mbili, nimeleta mswada moja, na tena ukumbuke mimi niko kwa kamati mbili ya bungeni. Moja mimi niko vice chair ni administration national security. Ingine niko kwa bajeti, niko kwa tume la bajeti kama member. Na hayo yote lazima utekeleze pia.
Sasa wacha tuingie katika hiyo siasa.
Sauti sisi.
Wacha tuingie katika hiyo siasa ambayo unaizungumzia, na bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hapo awali ulikuwa na urafiki mkubwa sana na naibu rais William Ruto. Nini kilibadilika? Mambo yalibadilikia wapi?
Hamna hali yale yamebadilika. Kwanza unajua urafiki, ukisema urafiki sielewi urafiki unamaanisha nini, lakini nimechaguliwa na watu ya Wajir kukuja kuwawakilisha hawa bungeni. Na pia ujue mimi ni mtu mkubwa, nina fikra yangu ama kuna vile mimi naona vile mambo ya kwenda. Na tena ukumbuke kwamba mimi niko kwa chama ile imenileta bungeni, na kuna zile vitu chama yanaamini na kuna yale haikubali ama kuna yale haitaki. Mimi kama mwenye chama wa Jubilee kuna mambo mingi haikuwa inaenda vizuri. Na mimi na juzi nilisema kwa bungeni, mimi sina personal ubinafsi ama sina yale mabaya na Mheshimiwa Deputy President, lakini kuna yale mabaya huwa yeye anafanya, lakini sisi kama wenye chama tulikataa kumsikiza. Mahali tuliachana ni mahali alianza kumkosea heshima Mheshimiwa Rais mkubwa wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais ni party leader wa chama ile imenileta bungeni. Kwa hivyo mimi mahali nimetoka kama vile nimelelewa, nimefunzwa kuheshimu wakubwa wangu na nimefunzwa kuheshimu serikali iliyotawala ama inayotawala hiyo wakati. Kwa hivyo kuna zile mafikra yale yeye anafanya ama zile matendo zake yamekataa. Mimi nimekataa kusikizana na yeye ama kumsikiza, kumfuata, maanake zile alikuwa anafanya ukisikiza utapotea waanze kuumizana.
Umetoa madai mazito ya unyakuzi wa ardhi dhidi ya naibu rais William Ruto. Ni mambo ambayo hatuwezi tukayazungumza sana madai yenyewe kwa sababu William Ruto hayuko hapa nasi kujitetea, na hapa si bunge, manake hakuna hizo privileges ambazo mnazo kule bunge. Lakini kuna taasisi nyingi muhimu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kushughulikia kesi kama hizo. Kwa nini haukupeleka ushahidi huo katika taasisi zinazohusika? Tunajua katika kitengo cha DCI kuna land fraud, kitengo cha land fraud. Mbona hukupeleka huko ukaamua kuleta bungeni? Au ni siasa tu?
Swali kwanza, nikukumbushe yaliyofanyika bungeni. Mimi kwanza sina interest yoyote ya kuzunguka na madocuments kupeleka kwenye mataasisi yana stahili kufanya kazi zake. Hao wenyewe wanachukua mishahara, wanawajua kazi zao ni nini. Lakini ukikumbuka kwamba Jumanne mrengo wake ndio walileta petition bungeni. Na wakati wameleta petition kwa niaba ya wakazi wa Kwale, walifanya jambo ilisikitisha sisi wote. Hiyo petition haikukuwa na nia nzuri. Wale wabunge wa mrengo yake walitumia ile nafasi kutukanana, kuongea mambo machafu, madai yale hata hawezi dhibitisha ama haina ile ushahidi. Ndio mimi ukikumbuka nimesimama, maanake walianza kuongea, wakaanza kutaja ma leaders, wakaanza kuongea juu ya mafamilia ya watu. Hiyo ndio ilinisababisha mimi kusimama na kumwambia mwenyekiti, spika, kwamba usikubali nafasi ya bunge itumiwe vibaya na watu wako na ubinafsi na wanataka kuchapa siasa ya chafu. Usikubali kwamba watu wasimame wakuje waongee juu ya mafamilia hawako hapa na hawezi kujidefend kwenye bunge. Hiyo ndio ilisababisha kwanza mimi kusimama. Wakati nilisimama mimi nilikuwa nafikiri mheshimiwa mwenyekiti atasimama aseme kwamba hamuna ruhusa ya kukuja kuongea juu ya familia ambayo hawako hapa na hawezi kujitetea bungeni. Hakufanya hivyo, aliwacha tu wale waongee watukanane. Na wakati wametukanana, ujue ile ni siasa, sisi ni wanasiasa pia, na hakuna mtu akona ruhusa ya kutukana mtu mwingine na wewe pia unaanza kumpigia ule makofi.
Unachosema mheshimiwa,
Mimi ndo nikasimama, ukiniruhusu, mimi ndo nikasimama.
Ndio, endelea.
Kwa hivyo nikasema mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti kwamba hatuwezi tukakubali madai haya na hatuwezi kubali wabunge hawa wakichafua ama wakigonganisha Wakenya kwa binafsi yao. Ndio nikasema hata hawa presidential candidate wao wa Kenya Kwanza, yeye mwenyewe amenyakua ardhi. Hivyo ndio ilitokea.
Na
Kwa hivyo sio jambo mimi nimeanza.
hatuwezi kulithibitisha hilo kwa sababu hatuna huo ushahidi. Pamoja na hayo, huoni kwamba ama unachosema kama itakuwa na kuelewa vizuri ni kwamba spika aliachia upande mmoja kutoa madai na bila ya kusitisha, unahisi kama spika ana upendeleo tangu kubadilisha mrengo wa kisiasa labda?
Unajua ni wazi kwamba na Wakenya wameiona spika alikuwa hakuwa anasimamisha ule mrengo mwingine, alikuwa anapatia nafasi sana kuongea maneno machafu. Na tena spika ni wazi kwamba angalia tu Juma Alhamisi, ile majadiliano ya Juma Alhamisi mpaka ikamulazimisha asimamishe ile kikao, aidhirishe ile kikao paka tarehe 10 mwezi wa 5. Kwa hivyo mimi
Tumezungumza Mheshimiwa Gedi, nafikiri ni
ninasema spika ako na upande moja na ameonyesha uwazi kwamba yeye yuko kwa yule mrengo na hawezi nyamazisha wale watu, na wale wakikosa hawezi kuwa mtu wa haki. Ilikuwa tu wazi kabisa.
Hilo ni swali ambalo tulimuuliza Mheshimiwa Spika Muturi tulipozungumza naye jana kuhusiana na madai ya kuwa na upendeleo. Spika Muturi anazungumziaje kadhia hiyo ya mapendeleo? Jackie.
There's no question of impartiality. They are the same ones. I'm sure if you go to the Hansard, you will see members of that side pleading with me, please. You know, it's been a debate on the floor.
Please join Azimio. Please join Kenya Kwanza. So there has been that competition. You know? So if I joined Azimio, I will not be biased.
Mheshimiwa Gedi, mnamtaja spika kama mtu wa kupendelea upande mmoja kwa sababu alikataa kujiunga na Azimio kama mlivyokuwa mkimuomba kwa madai kwa mujibu wa kauli yake.
Unajua Swale, mimi kwanza nasikitika sana na mkubwa wangu na mwenyekiti wa bunge, spika wa bunge, kwa sababu hakuna mtu amemshurutisha ama kumlazimisha kwamba ajiunge na mrengo yoyote. Kujiunga na mrengo ni haki yake, lakini yeye anafaa kukumbuka kwamba ile chama imemleta bungeni ni chama cha Jubilee. Kwa hivyo yeye kutoka kwa chama cha Jubilee kuanzisha chama yake, yeye mwenyewe conscience yake kama ni mtu wa haki angejiuzulu mwenyewe polepole, aseme ile chama imenileta bungeni ikanipatia nafasi miaka 10, nimejiuzulu, kwa hivyo mimi nimejiunga na hiki mrengo, kwa hivyo mimi nimejiuzulu. Hakufanya kitu. Mheshimiwa Otiende Amollo amesimama kumukumbusha kwamba ni Mheshimiwa Spika, wewe sasa umejiunga na ule mrengo, wewe unaamini maadili ama fikra ya William Ruto, kwa hivyo ujitokeze kwa ile kiti, hii maneno yajadiliwe. Amekataa, akatuambia yeye atatuonyesha nini, atafanya haki. Hakufanya haki. Kila mtu aliona kwamba alikuwa ananinyamazisha mimi. Nilikuwa nataka zile madai nilisema kwa bunge nimeleta ushahidi, na desturi ya bunge ni ukipewa nafasi kukuja kutoa ile ushahidi, unapewa muda, unaongea, unasema yale umeleta, then ile ushahidi sasa una table. Mheshimiwa Spika anafaa sasa kudhibitisha, kuangalia kwamba yale madai ama yale ushahidi kama ni hiyo evidence ni accurate na ni genuine, alafu sasa yeye aseme kwamba hizi document ziko ama haziko.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, natofautiana na wewe Mheshimiwa Fatuma Gedi, manake anasema ulikiuka utaratibu kabisa. Utaratibu wa bunge ni kama anavyoelezea spika. Labda tupate taarifa hiyo, tupate kauli hiyo ya spika.
First thing is you come and table the document. The clerks will bring it to the speaker. The speaker will check whether is this an original document, is it authentic? It is only after the speaker has ascertained that then you can tell the member, okay, this one is admissible. You can proceed now to talk, to explain about it. That is the procedure. Fatuma Gedi did not want to do that because she came with a typed document, written. The first one which it tabled. It's only that I didn't want to disparage her, to tell her that document is typed, it was handed, in whose hands are you safe? Is that evidence that the person she is talking about has grabbed land?
Mheshimiwa Gedi, kwanza ulikiuka utaratibu kwa mujibu wa spika, lakini pili ulitoa documents ambazo hazikuwa na ushahidi wowote.
Unajua Swale, mimi siwezi shangaa na spika, maanake spika roho yake, kichwa yake, mwili yake yote yuko Kenya Kwanza, na yeye anaamini kwamba William Ruto hajanyakua ardhi kwake. William Ruto ni pamba kama ni mweupe kama pamba. Kwa hivyo mimi siwezi shangaa na spika. Spika anaangalia tu nafasi ya 2022, maybe atampatia nini Ruto, lakini cha ukweli ni mimi
Unaweza kuthibitisha mheshimiwa, unaweza kuthibitisha kwamba utaratibu ni kwamba katika bunge una table kwanza ndio uzungumze au unazungumza kwanza ndio table?
Wewe mwenyewe angalia desturi ya parliament. Hapana, usinisikize mimi wala usimsikize. Angalia tu desturi ya parliament ama bunge ni nini. Mtu akileta hoja ama mtu akiambiwa enda uthibitishe ulete ushahidi, unafaa kukuja kwanza kueleza ni nini. Kwanza unafaa kueleza ni nini unaenda kuwekelea ama kutable. Lazima ueleze ni nini umebeba. Kama ni document gani, lazima utaje, nimeleta hii document, hii ni ya Kenya Lands Commission, nimeleta hii. Ukishasema na umemove vizuri, ndio sasa unaenda una table. Speaker ako na ile mamlaka ama ako na ile powers ya kukuja kuthibitisha ni nini imemkataza, anisimamishe, angalie, ambie Wakenya kwamba Fatuma yale ameleta ni haya, Na hii ndo nzuri na hii ndo mbaya. Bona alikuwa ananikataza kuongea, kusema ukweli? Bona alikuwa anakataza wabunge kuongea juu ya ile maneno? Bona alikuwa ameanza kuleta kusingizia, kutoa Babu Owino nje, kutuvuruga, ndio kwamba akukatize ile kikao ndio afunge bunge kama hakuna ushahidi. Na kwa hii bunge hakuna vile unaweza ambiwa leta ushahidi, unaweza leta ushahidi mbaya, lazima ulete. Na mimi nimejiamini mpaka nimekuja na suitcase. Nimeleta Wakenya wakuje waangalie, wakuje wajue ukweli ya mambo ni nini, bunge wa debate, watu wa hiyo hoja, watu waongee. Na spika mwenyewe atibi, lakini spika kabla hata sija table alianza kunidismiss, alianza kuanza alikasirika mpaka ametoka jasho.
Lakini
Bona anatoka jasho kama yeye yuko fair? Bona jasho yakamtoka? Bona amefunga bunge? Bona amekataza watu kuongea?
kuhusiana na kufunga bunge tulimuuliza na akasema kwamba huo ndio utaratibu wa bunge, anakwenda na kalenda ya bunge na kwamba katika kalenda ya bunge ilimpaswa asitishe vikao kwa ajili ya kutoa nafasi ya mijadala ya fedha kuweza kujadiliwa.
Amuna.
Tuachane na hilo. Ikiwa madai yako ikiwa
Bona, wacha nikuulize swali basi. Bona, wacha nikuulize swali moja. Bona spika kama alikuwa na nia nzuri, bona wakati Otiende Amollo na Junet Mohamed walimwambia spika, jitokeza kwa ile kiti kwa sababu wewe ni interested party, hautatupatia justice, bona alikataa? Basi angetoka.
labda alihisi kwamba hana sababu ya kutoka, hilo nitamwachia spika mwenyewe atalijibu.
Alikuwa anatetea rafiki yake.
Hilo nitamwachia spika mwenyewe alijibu, tukikuwa naye tutamuuliza tena. Lakini kama madai yako ambayo umeyaibua bungeni yatakuja kuthibitishwa na kwa ajili tu ya mjadala ibainike kwamba naibu rais amenyakua ardhi, bunge lina uwezo wa kiasi gani na linaweza likafanya nini?
Kwanza mimi ningepewa nafasi, nilikuwa nakuja na recommendation, mapendekezo. Mapendekezo yangu yalikuwa kama madai yangu ni itathibitishwa na ionekane iko na mazito, nilikuwa na pendekezo kwamba yale mapendekezo yapatiwe kamati ya health na kamati ya lands, waende wafanye uchunguzi wao, maanake kuna zile cases walifanya lakini walikatazwa kuongea juu yake. Mimi nilikuwa nataka zile komiti mbili ama komiti ya ada ukitolewe, waende wakachunguze. Wakishachunguza wakuje watuambie zile institutions ambaye yatatekeleza yale mapendekezo. Moja yao ni DCI. Ikuje ifanye sasa kazi. Hiyo ndio mimi nilikuwa nataka.
Kwani wengi wanasema wanahoji wasaa na muda ambao wewe umepeleka madai hayo na tuhuma hizo katika bunge la kitaifa. Wanahisi kwamba hizi ni janja janja za kisiasa, kwa sababu katika baadhi ya yale uliyotaja, ile kesi ya Muteshi ni kesi ya kitambo. Kwa nini sasa? Kwa nini si huko nyuma?
Kwa nini sasa swali na nimejibu awali, kwa nini sasa hawa watu ya Tangatanga ama ile mrengo ndio walilazimisha tuilete? Maanake hao ndio walianza. Wakati ukisimama bungeni unaanza kuongea juu ya mafamilia ya watu, unaongea juu ya watu viongozi wa nchi ambao hata hawezi kukuja kujidefend, na wewe unaambiwa sasa substantiate ama apologize, hauna la kusema. Vile matusi hao walikuwa wanatukanana na kukuja ndio hao walitusababisha. Kama ni hao walitusababisha, basi sisi tukasema sisi tunajua ule mtu ako na hizo mashida, basi sisi tutaleta na nyinyi mulete. Hao wameshinda kuleta, mimi nimeleta. Kwa hivyo mimi yangu ni kama kuna haki, kama kuna haki na spika anataka haki na spika anataka Wakenya wajue ukweli, aturuhusu hizo mapendekezo, hizo maushahidi itebeliwe, bunge waongee juu yake, komiti tupatie komiti waende wakafanya uchunguzi, baadaye findings ama hiyo report tuzungumze kama plenary yote, alafu taasisi zile za husika sasa wafanye kazi yao, kama yeye spika anajali Kenya.
Mheshimiwa Gedi, Mheshimiwa Gedi, Mheshimiwa Spika anahisi kwamba unapozungumza hauzungumzi kama Fatuma Gedi, mwakilishi mwanamke wa Wajir, unatumiwa na Wakuu wako wa kisiasa na mrengo wako wa kisiasa kwa ajili ya kuendeleza ajenda fulani. Kuna ukweli wote katika hilo?
Swali nataka kusema nikikuangalia mimi Fatuma Gedi, wenye wananijua wananijua, watu wa Wajir wananijua, mimi sio mtu wa kutumiwa na sijawahi tumiwa na mtu. Mimi huwa nafanya jambo kulingana na akili yangu na roho yangu. Mimi ninaamini kwamba, na nitasema leo, nitasema kesho, nitasema kila siku, ninaamini kwamba hii nchi yafaa kutetewa. Kuna watu wamedhulumiwa, ardhi yao yachukuliwa, kuna watoto wamepigwa tear gas, na mimi kama mama nitaongea leo, nitaongea kesho, siwezi tumiwa. Kama kuna mtu anatumiwa, pengine ni spika anatumiwa, asitekeleze jukumu lake ya bungeni.
Vile vile pengine tukimalizia malizia, manake muda wetu unakwenda sana, Mheshimiwa Gedi. Katika uchaguzi huu wa mwaka 2022 unatafuta kiti gani kule Wajir?
Mimi natafuta tu hii yangu, hamna bado hatujasonga. Tumalize awamu ya pili kwanza. Kuna kazi mingi ambaye nimeanzisha, lazima nimalize. Kazi mingi sana nimefanyia wamama, vijana, watu walemavu, watu wangu wa Wajir bado wananihitaji, niwashikilie na niwatetee kwa bungeni, na zile kazi nimeanzisha inahitaji awamu nyingine ya pili nimalize. Nikishamaliza nipate second term, nitakuja kusema kama nitastaafu kwa siasa, niende nikae na watoto ama nitatafuta kiti kingine, lakini bado sasa hivi nafanya tu, natafuta tu kiti cha women rep.
Kuna mtazamaji mmoja hapa kutoka Wajir anauliza, muulize mheshimiwa vipi, anasema anataka tumchague tena ilhali katika kaunti yake wanawake na watoto wanazidi kupata tabu na kutokana na baa la njaa, na hatumuoni akizungumza katika serikali, katika bunge tupate msaada. Anapiga siasa tu. Kwa nini wakuchague wakati watu wako wanaumia na njaa?
Huyo msemaji anaitwa nani? Hana jina.
Endelea.
Ningemkumbusha kwamba kabla Ramadhani ijaanza nilikuwa Wajir na Waziri Profesa Kobia, na nikapeleka chakula mingi sana kwa kila sub county ya Wajir, na pia maji watu wanafanyiwa water tracking. Leo kama ni mtu kutoka Wajir nataka kumwambia leo chakula yalikuwa yanapeanwa na sio chakula ya serikali, ni chakula ya mfuko yangu. Na mimi kama kuna watu wa Wajir wananijua, kila Ramadhani, mwezi wa Ramadhani huwa mimi nalishanga watu maskini. Lakini akumbuke kwamba Fatuma Gedi sio governor wala sio member of parliament, ni women rep na bajeti yake ni kidogo, na hiyo kidogo bado mimi najaribu sana.
Vile vile kumekuwa na matatizo ya maji,
Na serikali kuu naye imefanya kazi mingi sana. Sasa hivi kuna maji, water truck inaendelea, chakula imepelekwa ya kutosha na bado yaendelea.
lakini
Kama ni mtu yuko Wajir,
bado kuna matatizo makubwa ya maji, Mheshimiwa Fatuma Gedi.
matatizo yapo, matatizo yapo, matatizo yapo Swale, lakini ujue Mwenyezi Mungu ndo analeta kiangazi na Mwenyezi Mungu ndo analeta mvua. Kwa hivyo sisi ni binadamu, yale kidogo tunafanya, lakini ni Mwenyezi Mungu tu ndo tunaomba atusaidie. Binadamu yale unaweza fanya ni kidogo sana.
Mwisho kabisa, kuna mazungumzo kwa sekunde 30 kumalizia. Kuna mazungumzo kuhusiana na running mate kwa upande wa Azimio na vile vile kwa upande wa Kenya Kwanza. Leo wanawake wa Azimio walikuwa wakizungumzia umuhimu wa kuwa pengine na Martha Karua katika running mate kama running mate wa Raila Odinga. Unazungumziaje suala hilo la running mate na wanawake katika nafasi hiyo?
Swale kwanza, mimi ni mojawapo, mimi wale wanapigania sana wamama wakuwe kwa nafasi ya uongozi ya nchi, sio kule juu pia paka huko chini. Wamama wengi tunataka na tunatetea kwamba wamama wengi wachaguliwe wakuje bungeni ama wachaguliwe wakuwe gavana. Lakini maneno ya women, maneno ya running mate, wajua the presidential candidate pia najua na naamini sana ni mtu tangu zamani maisha yake yote alikuwa anatetea haki za jinsia na alikuwa mahali popote yuko anatetea kuhakikisha kwamba kuna uongozi wa wakina mama. Kwa hivyo sisi tunaomba na tunapenda kama wamama tusikie tu na tujisikie kama vile nchi zingine kwamba tumepata deputy president mama, lakini unajua uamuzi ni wake, yeye ndo anajua Ni nini anataka, nani anamletea kura, manake lazima pia ni kura ikuje, nani anaweza fanya kazi na yeye kwa utaratibu, washikane, manake tuko na shida mingi sasa hivi.
Asante.
Umeona tuko na deputy president ambaye haheshimu president, tuko na deputy president hana heshima.
Asante. Asante. Asante.
Tunataka Raila tumpatie nafasi ajitafutie deputy president, sio kama Ruto, lakini deputy president mzuri ule atamheshimu, atamsaidia kazi, ataunganisha Wakenya.
Asante. Shukran sana. Shukran sana. Asante. Asante sana. Tumeshukuru sana. Shukran sana Mheshimiwa Fatuma Gedi kwa kutenga muda na kuzungumza na sisi hapa Kigodani.
Nashukuru.
Wakati mwingine tunaomba tuwe karibu zaidi hapa studioni ili tuweze kuwa na mazungumzo faafu zaidi. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua katika meza ya Kigoda Chako.
Asante sana.
Tulikuwa naye Fatuma Gedi ambaye ni mwakilishi mwanamke kutoka kaunti ya Wajir. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha sehemu ya kwanza ya NTV Jioni pamoja na sehemu hii ya Kigoda Chako, nasema asante sana. Jumatatu nyingine, panapo majaliwa, roho zikiwa hai, ni mazungumzo mengine na mgeni mwingine.